Tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Sasa kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? We mtu ya tarumbeta ngojea. We unataka kutuharakisha twende mbinguni why? So ngojeni. So mimi nataka niseme hivi, tumekubali kuungana kwa sababu kuna kazi ile tulifanya na rais. Tulifanya mambo ya reli, tukaunganisha barabara, tumejenga kilomita 10,000, tumeunganisha stima imefika watu milioni 8.5, tumefanya mambo ya TTI colleges 170, lakini kuna kazi ya muhimu imebaki, na hiyo kazi ni ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four: kazi ya ajira ya hawa vijana, kazi ya mambo ya universal health coverage na kazi ya kilimo ya taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema ajenda yetu kama Kenya Kwanza, chama ya UDA, ANC na Ford Kenya, ajenda yetu number 1, vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu kama priority number 1. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nasema hivi, priority yetu number 1 ni hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana tutawapoteza jameni. Ndio mimi nawaambia wazazi, priority yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Priority yetu number 2, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Hata mama mboga ni kazi. Hata mtu ya bodaboda ni kazi. Hata ya mjengo ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa biashara ya watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara yenu? Iko makosa? Kwani nyinyi hamlipi ushuru? Si mnalipa? Kwani nyinyi hamlipi ushuru? Si mama mboga analipa ushuru? Si huyu mama ya kiosk analipa ushuru? Tunasema mwaka huu hawa wafanyabiashara wa chini ambao hawana uwezo wa kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani na hawana security, tutalete pesa ya serikali mpaka kwa kila ward ili mama mboga apate mahali ya kukopa pesa, asikope kwa Shylock na asikope kwa Fuliza. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mikinduri, si watu wengi wamezama ndani ya CRB? Si wengi wamekopa Fuliza hapa? Wengi wamekuwa blacklisted. Nikisema kwa hii mkutano, wale watu wamekuwa blacklisted kwa CRB saa hii, wale ambao wako na madeni na wako blacklisted kwa CRB waweke mkono juu. Si nusu ya hii mkutano itaweka mkono juu? Sasa unaona hii watu wote wako kwa CRB wamezama. Ndio tunasema tutaweka pesa ya serikali kusaidia mwananchi wa mdogo akuze biashara yake. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumekubaliana mkulima lazima ajue bei ya ile mimea yake ya kila mwaka. Lazima tuwe na guaranteed minimum return ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya avocado, ndio kila mkulima asitapeliwa na mabroka na asitapeliwa na makatel. Kila mkulima ajue bei, na tupunguze gharama ya mbegu na tupunguze gharama ya mbolea, ili kila mkulima aweze kuzalisha zaidi, aweke pesa kwa mfuko yake. Watu wa hapa tunaelewana? Neguo. Neguo kana tigwo. Na tumekubaliana ya mwisho, jambo la nne, kila mmoja wetu kufikia Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na wewe utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Kila mmoja wetu.
Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na turaiguithania fio fio, tunaelewana kabisa kabisa. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunatembea pamoja. Sasa wale ambao tunashindana na wao, ile watu ya kuzimia, kwa sababu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, sera hawana, chama hawana. Sasa ati wanategemea ati watatuibia kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri, mkiona huyu hasla amesimama hapa, kuna mtu anaweza kuiba kura yangu kweli? Hata nyinyi mkiona ati ile mtu ya kitendawili atatuibia kura, ataamuka saa ngapi ndiye atuibie kura? Mimi nawauliza. Haya, ngojea kidogo. Sasa niwaulize, mtu ya kitendawili hakutushinda 2013, hakutushinda 2017, hakutushinda Musalia akimsaidia, hakutushinda Weta akimsaidia, hakutushinda Kalonzo akimsaidia. Saa hizi ndiye atatushinda? Si hiyo ni ndoto ya mchana? Wale wanasema wataiba, si wanaota ndoto? Na waambia watu wa kuzimia, hiyo story mnasema mtaiba kura yetu ni story bure. Punguzeni pombe kama mnakunywa pombe, punguzeni bangi kama mnavuruta bangi. Hiyo mambo mnasema haiwezekani. Ama namna gani, watu wa Mikinduri? Tumeelewana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Mtatupatia minji minji wa Kenya Kwanza? Mtatupatia mbunge wa Kenya Kwanza? Mtatupatia MCA wa Kenya Kwanza? Hawa wa UDA? Hebu nione kura ya UDA na Kenya Kwanza, nione kura ya UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Unajua kuna mashindano ya kati ya Kenya Kwanza na Kenya Baadaye. Sisi tuko Kenya Kwanza ama mko ile ya baadaye, ile ya kuzimia? Mko ya Kenya Kwanza? Haya, harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ala, mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Omwami ma DVD?
Haya, Mikinduri muriega?